Kwenye show cha Jicholauswazi, yeah? Leo tupo na Black. Unapomzungumzia Black unamzungumzia hitmaker wa song nyingi sana, lakini this time around unaizungumzia I Miss You kutoka kwenye AfroEastAlbum, albamu ya mtu mzima Harmonize. Black, inakuwaje mzee?
Kama kawa bro.
Fresh.
Shwari sana.
Black, umefanya ngoma nyingi sana hapa katikati mzee wangu, lakini AfroEastAlbum kutoka kwa Harmonize, I Miss You, mikono yako imehusika. Binafsi kuwepo kwenye album ya Harmonize unaichukuliaje?
Of course, yani kwa producer ambaye unaanza au producer ambaye wote ambaye unahitaji kufika ambapo unapohitaji, harakati zako kila mtu azione, yani ni appreciate kubwa kwa mtu kaa yule pale, sababu na albamu yake ya kwanza and then anakupa goma moja la kufanya pale, yani inakuwa fresh sana bro.
Kwa heshima.
Yeah, kinoma.
Ni kawaida msanii na producer kukutana kwenye mazingira yote yale. Tunataka kufahamu Black na Harmonize ilikuwaje wakafanya hii project?
Yeah. Mimi kama mimi, sababu wasanii lazima tujuane, maproducer na wasanii kila siku yani tunakutana na kila siku tuna share idea, so kwa kuonana tu hata kwenye masimu nini bwana, na kitu ambacho nimekiona hiki hapa, au yeye kama yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana ni kusikiliza beats, si unajua, ila kuna mtu ambaye nipo naye karibu, Mix Killer, ni mtu ambaye anakaa naye muda mwingi, anapenda beats, so wakavibe na beats yangu. Yeah.
Tokea kitu mkaua pale.
Yeah.
Okay, Black umehusika kwenye I Miss You ya Harmonize, lakini moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nikutafute pia kupitia social network, kuna story ambazo zimezuka of course ni sasa hivi baada ya album kutoka Harmonize kwamba kuna wasanii kutoka Morogoro wanaitwa Nego, hawa wasanii na nukuu kwamba wana ngoma ambao ulishawafanyia wewe, ambao beat ambao uliwafanyia ndio beat ambao umeitumia kwenye I Miss You ya Harmonize. Pengine hii story ipoje?
Kwanza bwana, beat kwanza, raia wote au artist wote au mtu wote anapenda sanaa anatakiwa ajue beats ni mali ya producer, msanii yake ni mashairi na melody zile, na kuhusu wimbo na mashairi, yani wimbo mzima ni makubaliano yetu mimi na wao. Makubaliano yangu mimi na wao ni nawagea beats, sio ananunua beats, sababu kununua beats bro, kama unanunua mawazo yangu mimi, afu kwanza yani inakuwa ni dharau. Yaani wewe hamna binadamu wote, mimi siwezi nikanunua mawazo yako bro, yani nije bwana kwako nahitaji mashairi eti unaniuzia shilingi ngapi? Sio ukweli. Ila mimi na wao ni makubaliano yetu ni beats, na beats ni mali yangu, sio mali yao.
Beats ni kweli uliwafanyia, lakini kwa sababu bado ni mali yako una haki ya kuendelea kuitumia.
Yeah, na haki ya kuitumia sababu ile mimi ni mawazo yangu yale, sababu wao kama waliweza kunianzishia tu bwana twende hivi, tunaimba hivi, mimi ndo nilikuwa na uwezo wa kuendeleza mpaka mziki ukawa vile, wanao wakaingiza vocal wakafanya nini kile kitu. Yeah. Afu kikawaida yani inakuwa sio heshima nzuri ya producer na msanii kutoelewana, sababu mimi makubaliano yangu mimi na wao wale pale, hata ukiwaangalia ukiwauliza hata pesa tulizokubaliana sio pesa ambazo unaweza kununua hata sound card, unajua. So naongea ni kiubaya sababu mwenyewe sikutaka hata afike huko, si unajua, ila kiukweli huwezi ukanunua hata sound card, unajua. Studio kuna mambo mengi, si unajua bro. Kuna muda ambao mimi nitahitaji kumix nyimbo yako, nitahitaji ifanyiwe mastering, si unajua vitu vingi. So mimi na wale pale makubaliano yetu, wao wachukue beats wafanye vocal, na beats ni mali yangu mimi, kama Still Dre zile nani kina Sheta na nani wakina nani Sheta, Nandi, Willy Paul walitumia beat moja, Busy Signal, Steve R&B. Kwa hiyo hapo hamna, yani ni makubaliano kati ya mimi, ila sasa kwa ndugu zetu wengine yani sijajua hili swala hawana elimu nalo sana. Wangekuwa na elimu nalo kidogo yani isingekuwa hivyo.
Ni mali ya producer.
Yeah, of course. Yani kama kuna makubaliano, kama wewe unataka kununua biti kwangu, kuna hela ambazo nitakutajia, na ndo wengi wasanii ndo tunachoshindwa kuna nini? Tunashindwa kuelewana. Mimi bwana poa, nahitaji kuja kufanya kwako beats, si unajua?
Beats mimi nafanya kiasi fulani, hiyo hatudaiani, si unajua. Sababu mimi najua siwezi kununua mawazo yangu, siwezi kununua mawazo yako. Makubaliano yetu ni kiasi fulani. Makubaliano chini ya hapa tuna tuseme, yani kama nakukodishia tu muziki beat hiyo. Ila beat ni mali yangu. Sasa iko kidogo watu hawana elimu nacho. Yeah.
Sawa, Black, umehusika kwenye albamu ya Harmonize na ngoma inaitwa I Miss You. Albamu ina ngoma 18, lakini asilimia 80 90 ya ngoma zilizopo kwenye album Harmonize kama ameappreciate hivi my brother na watu ambao wamemtangulia kwenye muziki. Binafsi kitu ambacho amekifanya Harmonize unakionaje?
Of course kitu kikubwa sana. Sababu ukiangalia kama akina Mr. Blue chizi unakuta alikuwa anacheki kipindi yupo kwenye aso zake. Leo hii hapa yupo naye kwenye yupo mainstream, anawashirikisha watu kama wale, and then ni biashara kwake pia, sababu mashabiki nao so wote wanafeel flavor za sasa hivi. Wapo ambao mashabiki wa Mr. Blue, wapo mashabiki wa Lady Jaydee, unajua ni mashabiki tofauti tofauti. Kwa hiyo ni target ya akili yani. Yeah.
Producer ni mtu ambaye ana sikio sana la muziki. Black, baada ya kukaa kusikiliza I Miss You na kusikiliza ngoma zote za album ya Harmonize, kitu gani ambacho umekiona na yani binafsi umekibeba kutoka kwa Harmonize kupitia album?
Kitu chake yani. Jamaa akatengeneza kitu chake yani. Unajua ni wapo watu wengine ambao waliofeel ile album, wengine hawajaifeel. Ila kwa mimi binafsi kunitoa nje ya producer, na mimi si binadamu, shabiki wa muziki pia, nasikiliza kizuri na kibaya. Ila mimi tuona alichokifanya kikubwa ni kitu chake mule. Hata kafanya ile ni Afroeast kweli. Beat zina soundi za ya Afro and then ina soundi kibongo hapa hapa, si unajua. So kwa mtu mwingine ambaye yupo hapa hapa, sababu hii Tanzania, kwa mtu mwingine lazima ataona huyu naye kafanya kitu gani, naye kazingua, kagonga gonga humo, unajua. Ila sasa kwa watu wenzetu huko wengine wanaofanya ni lazima mtu, kwa mtu wa muziki lazima atasikiliza bwana, hii ni Afro beats and then ina Tanzanian, sababu Yeah.
Vitu tofauti. Black, umekuwa ni producer na upo kwenye game. Producer ni mtu ambaye ana sikio sana la muziki na anaweza kuutazama sana muziki na kuona unakwendaje, au sio? Story ambayo ipo this time ni kwamba nyimbo za siku hizi zimekuwa hazigandi sana vichwani na masikioni kwa watu. Ngoma siku mbili tatu imepinduka, watu wanasahau kabisa. Inakuja nyingine inachukua wiki moja, watu wanasahau. Hii kitu kwa upande wako ipoje? Lakini je, inatengeneza muziki wetu au inaharibu?
Mapokeo tu. Mapokeo na promotion. Nyimbo sasa hivi unaipata kiurahisi tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma unakuwa ngoma kuipata inakuwa tabu. Kwa hiyo hata kuiti yani ilikuwa sijajua, labda kipindiko ni kuwachalii sana. Ila unajua kipindiko ilikuwa so kama sasa hivi ambapo mtu anafanya goma lake studio tu, mwanangu na kusendia WhatsApp hapo ulisikie. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi hata kuchuja hiyo sio yenyewe inatokea tu. Kuna nyimbo nyingine unaweza ukatengeneza studio ndani. Nyimbo kali na ni kweli kali, ila sasa umeisikiza sana. Kwa hiyo hiyo si kusema eti nyimbo haiishi. Zamani walikuwa hawazisikii nyimbo kiurahisi kama sasa hivi yani. Yeah.
Zinafika dakika 0 tu ipo kwenye sikio la mtu. Kwa hiyo ikifika kesho
Sana tena vitu sasa hivi rahisi kijana kumkuta anatembea kala earphone, sijui ana smartphone, vijana wengi tofauti na zamani. Ukisikia uisikie dukani, si unajua bro yupo chumba cha pili, umeingia geto kwake ana vikaseti kaseti ndio uvisikie kule. Sasa hiyo ilikuwa ni lazima iishi, yani unaimisi sana. Ila sasa hivi ya sio kweli yani.
Sawa, Black, muziki wa sasa hivi unapelekwa na social media na utandawazi kwa ujumla, teknolojia ndio inabeba muziki wa sasa. Kipimo ambacho kimekuwa kikitumika sasa hivi kupima msanii na nyimbo ni social network, hususan YouTube. Watu wamekuwa wakitazama YouTube kama kipimo cha msanii kuwa mkubwa au kuwa alikuwa kama kuna sehemu anakwenda na ngoma yake kuwa kubwa. Kwa upande wako hii ipoje kwamba YouTube kuwa kipimo cha ngoma kali au msanii mkali?
Au vitu viwili hapo bro. Kwa sababu hapo msanii mkali na ngoma kali.
ngoma kali
Hapo sasa kuna watu ambao wanampenda msanii afu kuna watu wanaopenda mziki. Sasa hapo inaweza ikawa sasa hivi ni kipimo cha watu ambao wanampenda msanii au wanapenda wasanii.
So labda kwa watu wanaopenda mziki. Mziki bro, kuna nyimbo nyingine ambazo so zimeiti tu mitaani huko. Unajua nini sijui hauna buku hapo. Ila imiti ni kiclip tu, sijui kilikuwa ni clip tu jamaa alijishuti. Ila kimeiti tu kiutani utani. Kwa hiyo yani hiyo nayo inaweza ikawa sababu kubwa ni kipimo kizuri na pia sio kweli labda. Yeah.
Inaweza kuwa kizuri lakini sio kweli. Ngoma ikiwa na viewers wengi YouTube inaonekana hiyo ngoma ni kubwa kuliko ambayo haina viewers wengi. Kwa upande wako kweli hiki kitu kinaweza kuwa
Dunia sasa ndo hapo bro, yani kuna vitu vingi. Mwingine atafungua nyimbo kuangalia. Sasa hivi dunia ishatanuka, so wote wanaopenda muziki. Mwingine anapenda fashion mule. Kuna mavideo, madirector, si unajua ataenda kuangalia, da huyu mwanangu leo kafanya kitu gani? Kuna madancers mule ataenda kucheki madancer anafanya kitu gani. Hiyo unaona sio sababu kubwa sana.
wale ambao wanaenda tu kuangalia kwa ajili ya vitu vyao wanaongeza viewers.
Yani ipo hivyo, ila tofauti sana yani na miaka ya nyuma kidogo. Yeah.
Kwa hiyo kisiwe kipimo cha kupima ngoma kubwa na msanii.
Sio kweli bwana, sababu kipimo bwana ni masikio yako mwenyewe. Sababu ulazimishi kitu kizuri na kibaya. Yaani mwenyewe unajua bwana, miki kizuri hiki kibaya. Sababu ukijikata bro mkono, damu ikitoka hapo unaumia mwenyewe. Hawezi akaumia mwingine. Kwa hiyo hata wewe kitu kizuri na kibaya hauwezi ukashikiwa fimbo bwana, hiki ndo kizuri. Yeah, mwenyewe unakijua bro. Yeah.
Sawa, Black ume 2020 ukubwa ndo huo. I Miss You kutoka kwa Harmonize. Akitazama Black plani zake za game na nini, tukiachana na wasanii wakubwa, labda nafasi kwa wale vijana wenzako sasa ambao bado mna hustle na wenyewe pia wanahitaji njia, kuna matarajio yote na vijana ambao upo nao na unawaandaa
Nipo na wanangu wengi tu tunafanya. Tupo wengi, ila unajua hivi vitu ni vipindi tu. Muda wao bado yani. Unajua ila wapo watu ambao wanafanya wakali yani. Ni time to time yao ikifika wananchi nao watawasikia yani. Yeah.
time yao. Black anafanya mziki ambao ni bongo flava tu, au sio? Lakini nataka nikuhamishe kidogo nikupeleke kwenye hip hop. Tathmini na comments kuhusu muziki wa hip hop kibongo bongo ni kwamba umepoteza ladha na unapoteza mafans. Kwa upande wako wa hip hop,
Yeah. Kwanza mimi binafsi watu wengi hawajui mimi ni producer wa hip hop. Hii mimi hiyo Black ilitokana kwa ajili ya midundo meusi tu bwana. Yule bwana Black, ila unajua huu ni mziki, unajua mziki una ukubwa wake. Kwa hiyo naweza nikafanya bongo flava, naweza nikafanya nini, naweza nikafanya afro beats nini kutokana na hivyo. Ila sasa sio ukweli, sababu hao tu wenyewe wana rap sasa hivi wameshaikimbia rap. Msanii ana rap, ni msanii mkali ambaye angeweza tu kufanya kila anachokifanya, ila sasa hivi ndio hivyo utandawazi tena, dunia ishakuwa hivyo tena, inabidi bwana mziki uwe hivi.
legee kidogo.
Yeah. Kwa hiyo inabidi
Sasa tunaua muziki wenyewe wa hip hop au sasa ndo tunaufanyiaje? Sasa tunautendea haki kweli?
rap hapo watu wanafanya hip hop bongo wengi wakali, kwani bro wajui, wapo wengi ni wakali wanaofanya, ila sasa kutokana na vipindi vyenyewe hivi vipindi vingine kuna watu ambao utafanya poa, ila sababu hata wananchi wenyewe nao washakubali kuwa bwana, mziki ni lazima uwe hivi, unajua mziki ni lazima uwe na tempo kali, unajua lazima upige kwenye masherehe, mziki ni lazima watu wakipigwa waruke. Sio ukweli. Yeah.
Black, nisikuchoshe mzee wangu, tumepiga story nyingi sana 2020. Mimi binafsi niendelee kukuombea uwe na uzima na afya, tuendelee kupambana.
Shukrani, shukrani.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.